Happy new month of September, mtazamaji wangu, natumai kwamba weekend yako pia imeanza kwa njia iliyo mufti kabisa. Watu wameweza kuomba mambo matatu kutoka kwake Francis Ogolla. Jambo la kwanza, wanataka sava ziweze kufunguliwa. Jambo la pili, wanataka Raila aweze kuingizwa mamlakani. Jambo la tatu, wanataka mapinduzi nchini Kenya. Umeyaelewa hayo? Haya mtazamaji wangu, yanakuja hapa nchini baada ya sava za taifa la Gaboni, mahala ambapo mapinduzi yaliweza kufanyika wiki hii ambayo inaelekea kuisha, ambapo rais ambaye alikuwa mamlakani Ali Bongo aliweza kutolewa na majeshi kuweza kuamua kuchukua usukani baada ya Ali Bongo kuweza kujitangaza kwamba yeye ndiyo mshindi. Kitu ambacho Wakenya wameweza kusema kwamba vile vile William Samoei Ruto aliweza kupanga njama pamoja naye Wafula Chebukati pamoja na tume ya mahakama hapa nchini ikiongozwa naye Martha Koome, wakaweza kumnyang'anya Raila ushindi. Nataka niweze kukumegea kila kitu jinsi ambavyo matokeo yameweza kutoka upande wa Gaboni, wale marais ambao wameweza kuingiza baridi na kuweza kufanyia marekebisho kikosi cha ulinzi. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kama haujaweza kupiga subscription mtazamaji wangu, unachelewa kabisa. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele. Upande wa kushoto kuna penye ambapo imeweza kukuchorea like, tafadhali tekeleza hilo, alafu uweze kushare kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Mtazamaji wangu, mambo ndio mengi, masaa ndio machache. Kutoka upande wa Gaboni unaelewa kwamba kuna mapinduzi ambayo yameweza kutokea upande wa Gaboni, na Bwana Ruto, ukiweza kugundua vizuri, Bwana Ruto hajaweza kulizungumzia hilo kwa sababu aligundua kilizungumzia watu wanamwambia you are the next victim. Umeweza kuona hajaweza kulizungumzia hilo. Upande wa Gaboni wakaweza kuandaa uchaguzi mnamo wiki iliyopita. Rais ambaye alikuwa mamlakani akaweza kujitawaza yeye ndio mshindi. Kumbe katika uchaguzi ule, yule ambaye walikuwa wanapingana naye ama yule ambaye walikuwa wanang'ang'ania naye kiti cha urais alikuwa amemshinda, lakini akaweza kupanga njama yeye Rais Ali Bongo na yule ambaye anasimamia tume ya uchaguzi upande wa Gaboni akaweza kumtangaza kwamba yeye ndio mshindi. Baada ya kuweza kutolewa mamlakani na majeshi Ali Bongo, servers za tume ya uchaguzi upande wa Gaboni zimeweza kufunguliwa na zimeweza kuonyesha maajabu. Bwana Ali Bongo aliweza kujizoelea asilimia 18.68. Alafu yule ambaye walikuwa wanabishana naye ambaye alikuwa anafahamika kama Albert Ondo Ossa aliweza kujisoelea asilimia 77.16. Just imagine, server zimefunguliwa, zimeweza kuonyesha ukweli. Kwa hivyo kama mapinduzi hayangeweza kufanyika upande wa Gaboni, ukweli haungeweza kujulikana kwa sababu walikuwa wamesha mtangaza huyu Ali Bongo kwamba yeye ndio mshindi. Kitu ambacho Wakenya wameweza kumuomba bwana huyu anaitwa nani huyu? Francis Ogolla, fanya jambo kwa sababu tunahisi kwamba bwana Raila Odinga aliweza kunyang'anywa ushindi wake. Tuweze kusema tu ukweli mtazamaji wangu, tangia uchaguzi wa mwaka 2007 baba hajawahi shindwa. Take this to the bank. Baba hajawahi shindwa. Ni venye tu unakuta kwamba watu wamelipa, baba ananyang'anywa ushindi wake. So kitu hichi, mapinduzi ya Gaboni yameweza kusababisha maraisi wa kanda la Afrika kuweza kufanyia kikosi cha military mageuzi, kitu ambacho kinaonekana kwamba Bwana William Samoei Ruto yupo njiani kuweza kufanyia kikosi cha ulinzi naye mabadiliko. Hatuwezi tukajua iwapo ataweza kumtoa Francis Ogolla aweze kuweka mtu mwingine, ama kuna wale wengine ambao ataweza kufuta kazi, kwa sababu kwenye nchi jirani yetu ya Uganda wamekwisha fanyia kikosi cha ulinzi mabadiliko.
Licha kwamba mtoto wa Museveni ndiye msimamizi wa majeshi, Bwana Yoweri Museveni ameweza kuwaachisha kazi baadhi ya maafisa wa ulinzi ambao walikuwa wa ngazi ya juu. Vile vile upande wa Burundi wameweza kufanya, isite Burundi ama Rwanda, takuelezea. Alafu upande wa Kameruni pia wameweza kufanya hilo. Sasa watu wanauliza hapa nchini, si Bwana William Samoei Ruto ataweza kumuondoa Francis Ogolla kwenye mamlaka ya kuwa mkuu wa majeshi aweze kumweka mtu tofauti? Yoweri Museveni retires senior military officers amid rising coups in Africa. Museveni ameweza kuwaachisha kazi wasimamizi wa majeshi upande wa Uganda. Kumbuka kwamba Yoweri Museveni ndiye rais, hata yeye tunasema kwamba amekuwa bwana mamlakani tangia kitambo. Entebbe, Uganda. Just like his Rwandan and Cameroon counterparts, Yoweri Museveni has made key changes to his military. On Thursday, August 31st, Museveni took to his social Twitter handle to congratulate and send off retired generals from the Uganda People's Defense Forces. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Yoweri ameweza kuachisha kazi baadhi ya wasimamizi wa majeshi upande wa Uganda na kuweza kuambia wakati wenu umeweza kufika, nyinyi pumzika. Lakini yeye hajaweza kujiambia kwamba wakati wake umeweza kufika apumzike. Umeweza kuona? Na kwa sababu Yoweri Museveni ni rafiki wake Bwana William Samoei Ruto, usishangae na Ruto naye akifanyia kikosi cha military hapa nchini mabadiliko. Usishangae. Kwa sababu mtazamaji wangu, kitu ambacho nimeweza kukusomea hapa kuhusiana na sava za Gaboni kimeweza kuwa shared na muungano wa Azimio wake baba. Umeweza kuona? During the event at the State House Entebbe, Museveni also commended the officers for their long time contribution to the country's struggle. Umeweza kuona? Anasema eti kwamba baada ya wao kuweza kuletea manufaa taifa la Uganda ni wakati mzuri wa wao kuweza kupumzika. Yeye hajaweza kujiamulia kwamba wataweza kuretire. Museveni, who has been in power since early 1986, hata kipindi ambapo wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, tumekuja duniani, tunaelekea kuzeeka. In fact, mtazamaji wangu, date 3 this month of September is my birthday. I will be turning 25 years old. Sasa unaona hata mimi nimezeeka, nimekuja kwa hii dunia, nimepata kipindi ambapo niliweza kuzaliwa, Bwana Museveni ndiye alikuwa mamlakani. Kipindi ambapo unaona nimeweza kufikisha 25 years, Museveni bado ndio yuko mamlakani. Na hivyo unaona aliweza kuingia mamlakani 1986. Museveni, who has been in power since early 1986, said their retirement should not be regarded as a redundancy but a mutation from one service to another. Yaani anawaambia kwamba kuwaondoa mamlakani wasije wakaweza kuchukulia vibaya, ila ameweza kuamua kuweza kuwafanya nini? Kuweza kuwapumzisha kutoka kwa masuala mengi. Unajua kipindi ambapo mtu anakuachisha kazi, hawezi akakwambia sababu. Utakuja kuambiwa sababu kipindi ambapo ushamaliza maybe tuseme mwezi ama mwaka. Umeweza kuona. Vile vile kando na rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Museveni, upande wa Rwanda Bwana Paul Kagame naye ameweza kuachisha majeshi kazi. Ameweza kuogopa by the way mapinduzi. Na ndio nakuambia hata Kenya ipo njiani. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kagame retired hundreds of soldiers in a move that followed the promotions of several young soldiers in the country's security apparatus and the appointments of new generals to head army divisions stationed in different parts of the country. So baada ya Yoweri Museveni naye kuweza kufanya hilo, Kagame, nakumbuka kwamba Kagame naye ameweza kuwa mamlakani, mtazamaji wangu, kwa muda mrefu, na haya ameweza kuamua kufanya mabadiliko. Kitu ambacho kinasababisha ni uoga kwamba na wao wapo njiani kuweza kutumbuliwa kutoka mamlakani. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na hatuwezi tukajua hapa nchini ni siku gani Bwana William Samoei Ruto ataweza kufanya mabadiliko kwenye kitengo cha ulinzi. Kagame also authorized the retirement of 86 senior non-commissioned officers, the statement said. Umeweza kuona Uganda, Rwanda wameweza kufanya mabadiliko, Taifa la tatu linafahamika kama Cameroon. This comes even as President Paul Biya of Cameroon, the world's oldest serving leader and Africa's second longest serving head of the state, decreed changes to his military. Umeweza kuona taifa la tatu linafahamika kama wapi? Kameruni nalo limeweza kufanya mabadiliko. Na rais wa Kameruni Paul Biya na yeye ni rais ambaye amekuwa mamlakani kwa kipindi kirefu. So hao watu ambao wamekuwa mamlakani na wale ambao waliweza kuiba kura wameanza kuingiwa na baridi. Kwa hivyo wameanza kufanya mabadiliko. Before the changes, soldiers grabbed power from President Ali Bongo in Gabon. A statement posted on the 90-year-old head of the state's official Twitter handle showed that he made significant changes in the Ministry of Defense. Biya, who has been Cameroon's president since 1982, appointed personnel for the internal and external service of the ministry. Before assuming office, Biya served as the prime minister from 1975 to 1982. Yaani mtu amekuwa mamlakani kuanzia 1975 up to 1982 kama prime minister. Kutoka 1982 mpaka sasa hivi ni president. Just imagine. Na ndio mnasema eti kwamba baba ameweza kuzeeka. Nani aliwaambia eti baba amezeeka? Baba is just too young, 78 years old. Is it 78, mtazamaji wangu? Na unaona huyu rais wa Cameroon 90 years ameweza kufanya mabadiliko. Kwa hivyo hiki kipindi ambapo ameweza kufanya mabadiliko, hatujui iwapo kuna kipindi ambapo atakuja kustaafu ama kupumzika kutoka kwa ulimwengu ndiko kutakuja kumtoa kwenye madaraka. Umeweza kuona mtazamaji wangu, wameweza kusema kwamba 90 year old. Umeweza kuona Kameruni wamefanya mabadiliko. Upande wa Rwanda Bwana Paul Kagame naye ameweza kufanya mabadiliko kwa sababu na yeye mtazamaji wangu amekatalia mamlakani. Museveni na yeye the longest serving president naye ameweza kufanya mabadiliko licha kwamba mtoto wake ambaye ni Muhoozi Kainerugaba ndiye msimamizi wa majeshi ameweza kuwaachisha wengine kazi. Hapa nchini Azimio wameweza kushare kwamba Gaboni wameweza kufungua servers. Kitu hichi kimeweza kutuma uoga kuelekea State House kwa sababu upande wa Gaboni Ali Bongo aliweza kupata asilimia 18. Yule ambaye walikuwa wanabishana naye akaweza kupata asilimia 77. Just imagine, kumbe unashinda uchaguzi unanyang'anywa na watu ambao wanajulikana. Jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga amekuwa akishinda uchaguzi kuanzia mwaka 2007, lakini tunanyang'anywa ushindi, tunanyang'anywa ushindi. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Azimio kuweza kushare haya matokeo na baada ya Gaboni kuweza kufungua sava? Kumbuka kwamba African Union, muungano ambapo Bwana William Ruto amekuwa akipiga kelele huu, yale mataifa ambayo yatakuwa yanafanya mapinduzi wataondolewa kutoka African Union. Okay, basi African Union ikaweza kususpend Gabon kwa sababu waliweza kufanya mapinduzi. Servers zimeweza kufunguliwa, zimeweza kupatikana kwamba yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa mwenye walikuwa wanamenyana na Ali Bongo ndiye aliweza kuibuka mshindi. Sasa uone mtazamaji wangu, African Union imeweza kujionea aibu. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Au marais watatu wameweza kufanya mabadiliko. Je, wewe unaona kwamba Kenya ni next kwa kuweza kufanya kitu ambacho kinaitwa mapinduzi? Kwa sababu ikifikanga kipindi cha kuweza kufungua sava, Bwana Ruto anakataa katakata kwa sababu anaelewa kile ambacho kiko ndani. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya matukio ambayo yameweza kutokea? Sema nasi, usikose kutoa mchango wako wa maoni. Jina langu ni Mr. Eagle 8, narejea na mengi zaidi, usicheze mbali.